Naam. Mwadia wakati basi tuingie katika sehemu ya Vijimambo. Najua umesubiri pale kujua Vijimambo leo mambo yako vipi. Hii leo basi ikiwa ni siku ya Madaraka, ukipenda Madaraka Day, kuna mengi ambayo tutafakari kuyahusu, lakini niruhusu tu kwenye sehemu ya Vijimambo tuongee kuhusu jambo moja. Jambo lenyewe ambapo ni tabia chwara zaidi ni ufisadi. Ufisadi. Naam. Of course kuna aina nyingi ya ufisadi, lakini ruhusu nigusie hili. Kuna hii tabia ya watu ambao mtu kwa sababu kuko mamlaka fulani na umepewa pesa za kulipia watoto ambao hawana wazazi. Kwa mfano, nitumie tu mfano, umepewa pesa za kulipia watoto wale ambao wanalipia shule, watu ambao hawana wazazi, alafu unaficha hizo pesa unakula peke yako. Ni tabia gani hii? Huyo mtoto hana mzazi, wewe una wazazi wako, hata kama huna, una kazi yako, alafu unakula hizo pesa. Naam, tusiende kule tu. Wewe ambaye basi umepewa pesa ya kutengeneza barabara mahali, wewe ni contractor, umepewa pesa ya kutengeneza barabara mahali, alafu unatumia hizo pesa, wewe mwenyewe unakuwa wewe ndio barabara. Yaani unajitengeneza kama barabara. Unakula hiyo pesa yote. Watu watembee kwa matope, potholes. Wewe mwenyewe umefyamba kila kitu. Tabia gani hii? Wewe ambaye uko pale ambapo basi yafaa shule ijengwe, shule ambayo yafaa ijengwe isaidie watu wote, lakini wewe unachukua hizo pesa kujenga shule, unaweka kwa tumbo yako, yaani tumbo yako ndio shule. Hey, tabia gani hii? Hiyo ni tabia chwara sana. Yaani unachukua vitu vyote, wewe ndio kila kitu. Nakumbuka angekuwa mwenzangu Felix angefika mahali aseme kuhusiana na story ya Kobe ambaye alienda kule na akajiita mimi ni all of us. Mimi naitwa all of us. Kwa hivyo akasema chakula ni cha all of you. Akasema yes, mimi ndio all of us. Kwa hivyo chakula ni changu. Kwa hivyo ni tabia gani? Kumbe alikuwa naye amesaidiwa na mabawa kufly juu. Alafu mwishowe wenzake wakamnyang'anya mabawa akaanguka chini. Tafadhali usiwe all of us. Unapopewa mradi fulani, tengeneza kitu fulani, iwe ni kwa kampuni, hata kwa familia. Kuna watu ambao wanaambiwa enda wewe ndio utakufanyia, utatulimia shamba, ufanye, alafu hizo pesa anachukua na fyomba tu, anapeleka kwa ulevi. Tabia gani hiyo? Unapoaminiwa kwa kufanya kitu fulani, iwe kanisani, kazini, kwa serikali, kwa private sector, wherever, please be faithful. Ufisadi huu mwishowe, kuna mtu mmoja nilipata kusikia akisema kwamba kuna kiongozi fulani ambaye alipewa mamlaka fulani, na baada ya kupewa mamlaka fulani ikawa kwamba yeye ndiye anasimamia hela fulani, na kwa sababu alikuwa amesimamia hizo hela, yeye akawa amesikia, anajua kwamba ashafika, na ikawa atengeneze barabara, na hakutengeneza barabara. Mwishowe alipotoka uongozini akawa anatumia hiyo barabara, maana saa hizo hizi tumia chopa, ndege ambazo alikuwa akitumia na kadhalika. Magari si yale ma 4x4 zile ambazo zimewekwa ma springs za shocks, zile ambazo ukipita potholes husikii sana. Ikabidi atumie gari la kawaida, ikabidi atumie bodaboda, ikabidi atumie matatu. Ndiye akajua alifanya makosa kutotengeneza barabara, maana hiyo barabara alidhani kwamba ni ya wananchi watatumia, yeye ameshapona. Kumbe hajui kwamba hiyo barabara pia angaliitumia baadaye. Fanya kile ambacho unafanya kwa uaminifu. Do it as if you're doing it to God. La sivyo kitapinduka tu hivi, kitakujia mwenyewe. Utavuna. Malipo ni papa hapa. Kwa hivyo utavuna tu. Chunga sana usije ukajipata pabaya. Haya ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia ya kuibaiba, ufisadi, kufyonza kila kitu. Haya, tafakari zaidi. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Kumbuka basi baada ya shajara pale nitakuwa nakupa surprise fulani. Kwa hivyo baada ya shajara usicheze mbali. Leo ikiwa ni siku tarehe mosi, nitakuwa nakujuza baada ya shajara pale. Lakini basi nikaika Vijimambo asubuhi ya leo. Naam, make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Alafu baada ya click neno subscribe, click notification bell. Na baada ya click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umeclick subscribe, click notification bell, alafu ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, alafu weka comment yako hapa chini. Swala hilo ufisadi, tabia mbaya sana, tuachane nalo. Alafu nipe thumbs up, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Tunapozidi kwa pamoja asubuhi hii, ikiwa ni ndani ya BHB Fahari ya Jamii. Naam.
Tunapozidi pale kwa pamoja, kwa wote ambao basi wanasikiliza pale kwenye redio, nashukuru sana. Kumbuka saa 3 kamili utakuwa unapata shajara. Kuna kitu hicho kipata nilikuwa nimekuahidi pale. Mungu atufunze tu kumpenda zaidi. Naam, praise God Vicky, happy Madaraka Day to all BHB. Joshua Chalo wa Huruma. Mwingine hapa anasema happy Madaraka Day kwa wana BHB wote na jamii yangu na washirika wa PAG Bull akisema pale. Alafu mwingine hapa anasema Mado, thanks so much for that song. Mi natarajia tu amani. Karo LD anasema yeye ni kutarajia amani. Karibu sana Karo, ubarikiwe sana. Vile vile pia Absalom Omanyo Lukandu kutoka Mungaha Village KDF Soldiers in Kahawa Barracks, nabarikiwa sana, karibu sana sana, nabarikiwa na mafunzo. Mwingine anasema pale good morning Victor, kwangu ni pengine wa Kenya wengine tunavumilia Madaraka Day, wale tumewaweka waboreshe madaraka ya Kenya ndio our greatest betrayers. Hope this time round mambo yatabadilika. Greetings to all BHB Kenyans wote. Bernard Baraza kutoka Eldoret. Ndio ya kwake pale, mpendwa msikilizaji. Tumalizie pale, nakumbuka saa 3 kamili shajara. Nitakaporejea nikupe surprise fulani. Kuna kitu fulani pale, tuliza tu pale. Na nitakuwa nazidi kupokea simu yako, SMS yako nipate kujua basi wasemaje na watakia nani Madaraka Day njema. Wasemaje, matarajio yako yepi kuhusu siku ya leo? Shalom, God bless you. Naam. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe, alafu baada ya click subscribe, click notification bell. Baada ya click notification bell, bila shaka na labda nikumbushe tu pia takuwa naenda Facebook Live baada ya shajara, kwa hivyo usicheze mbali tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo basi Mungu akutende wema tunapozidi pale pamoja. Kwa hivyo click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Subscribe kwa hapo chini tu, click tu pale, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell ambayo iko hapa kando, na Mungu akutende wema. Na baada ya click notification bell, copy the link and share. Hapa juu kuna link ya copy and share, then nipe thumbs up. Thumbs up ni dole, yani like, inamaanisha like. Then hapa chini kuna space ya kuandika comment yako na chochote kile ambacho ungependa kusema pale. Kwa hivyo kwa space hapa chini weka comment yako, semezana nami na itakuwa ni vema zaidi. Mungu azidi kuwa pamoja nawe katika kila jambo. Kwa hivyo make sure umeweka comment yako pale, alafu baada ya kusubscribe, na ukisubscribe alafu weke Gmail account yako na click notification bell. Hatua hizo tatu zitasaidia kwamba tunapo upload chochote au tukienda live unakuwa notified kupitia kwa hiyo mail ambayo umepeana kwamba there is something new, na unatumia mpaka link kwamba una click tu kwa hiyo link inapeleka moja kwa moja penye hiyo video ipo. Kwa hivyo popote pale ulipo hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, click notification bell na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala, kwenye sehemu ya Vijimambo, na hiyo ni tabia mbaya, ufisadi. Taifa hili limerudi nyuma kimaendeleo juu ya ufisadi. Wengi wamehangaika, watoto wengi wamehangaika, wale wangesaidika juu ya ufisadi. Kwa hivyo hakikisha kwamba please tuachane na ufisadi. Hiyo ni tabia chwara zaidi, tabia mbaya. Victor Mandala kwenye Vijimambo. Bye bye.